Nilipenda mafundisho ya mchungaji mmoja, anasema wanawake hawajipambi kwa ajili yetu sisi, wala wanajipamba kuwakomesha wenzao, sio kwa ajili yetu. Anawakomesha wanawake wenzake kwa akivaa na nini, kwa wanawake wenzake ndio wanamwangalia. Ndio wanamuuliza hivi viatu ulinunua shilingi ngapi? Uliwahi kusikia mwanaume anauliza hivi viatu shilingi ngapi? Sijui hiyo nani shilingi ngapi? Wanaoteseka ni wanawake wenzake. Ndio watakuwa wanamsema, analinga na viatu vyake, hata kutembelea hajui, analinga na gauni lake, lakini umbo halifanani. Yaani wanaoteseka ni wenzake. Kwa hiyo saa nyingine jifariji. Amen. Jifariji kwamba ninaamini kabisa mwenzangu alichelewa kwa sababu ya hiyo. Usiondoke na kinyongo, uwe na moyo wa msamaha. Lakini mwisho tunasema hofu ya Mungu itawale ndani yako mwanafamilia. Hiyo itakufanya usimsaliti mwenzako, usifanye vitu vingine vya ajabu. Yaani uwe mwaminifu, usiwe na manani, kwa sababu hofu ya Mungu iko ndani. Amen. Kwa ndio maana tulizungumza kiburi na mengine ambayo sijafafanua, muda wetu umeshaisha. Jambo la pili tulisema yani usiwe na madharau. Tuliongea hapa na wana ndoa hapa jana. Madharau ni mabaya kwenye familia. Kumdharau mwenzako, yani kuona kama sio type yako, kuona kama sio hafai, sio kama madharau ni mabaya, yanaondoa umoja ndani ya familia. Na ukiwa na madharau yatakufanya, tulisema jana na wanandoa hapa, yatakufanya kuna vitu utavifanya bila kumshirikisha mwenzako. Mwenzako anashangaa tu TV inaingia. Ya nani? Ya kwetu. Mbona hatukujadili? Anashangaa tu ng'ombe nje hayupo. Yule ng'ombe ameenda wapi? Nimeuza. Umeuzaje hatujajadili? Anashangaa tu gari hamna. We, namna gani? Nilipata mteja. Hukuniambia kwamba unauza? Hai, hayakuhusu. Anashangaa tu leo. Yaani madharau ni mabaya. Amen. Na jambo lingine la tatu ambacho uomba Mungu sana, Mungu awasaidie.